Mlivyorudi wamewapisha?
Yanga wanaweza katoa barua muda wote wanaenda Chamazi.
Ah, we. Yanga hami.
Yanga ame uwanja.
Yanga hami uwanja.
Sema sasa kinachofuata atakuwa malalamiko.
Mimi nakwambia.
Mimi naamini yani kurudisha timu Simba pale wanaitafutia uongozi kuleta malalamishi.
Malalamiko. Malalamiko kwa engo gani?
Maana Simba atakapokuja kupata sare moja tu wataanza bwana, humu kuna majasusi wetu bwana, jasusi Yanga wanaomsema yuko humu.
Mechi 9 hizi mnyama, mechi 9 hizi mnyama draw.
Nisikilize basi. Nisikilize kesi tarudi, nisikilize kwanza. Watakwambia oh bwana, huyo jasusi ndo labda ameanza kushawishi bwana, twende pale, alikuwa na jambo na Yanga, Yanga achukue ubingwa kirahisi. Mimi nakwambia hicho kitu tunza risiti nakwambia. Yaani mashabiki wanafurahi sasa hivi, lakini watakuja kulalamika. Mimi nakwambia akitoa sare tu moja utakuja kuniambia.
Umeona ratiba ya mnyama? Sio ni game ya mnyama kwamba anaweza kudraw.
Kwa nini?
Wakubwa wote ashamalizana nao. Hana ratiba na Azam, hana ratiba na
Shida sio wakubwa. Kwani
Wewe
Yanga.
Simba kwani mechi zote alizosale?
Anaenda kudondosha kwa nani?
Nisikilize, kwani mechi alizocheza hapa amedraw na nani?
Sasa izungumzie Simba ya saizi kwenye hiki kiwango.
Ambao timu kubwa. Ndio nakwambia kwani timu kubwa juzi kitoka
wewe uliza tu.
Kwa timu imejipata hiyo.
sana na TRA. Imejipata wapi? Imejipata wapi?
Zanzibar amekuzaba.
Ipo wapi? Sasa kuzaba mimi ile kombe nilikuwa sina
Moja.
Tena
hata
Juzi pale
afadhali
mimi lile kombe mimi singeweza kulitolea macho ile kombe mimi la nini?
chupu chupu. Macho wapi?
Mimi
Bye bye
Ulifikaje finali kama ndio hivyo?
nini?
Ulifikaje finali?
Mimi nataka nimwadabishe Ibenge tu. Mimi sikuwa na nia na
Hapana.
Bye kwambie kitu kimoja.
kombe lile.
Micho fry. Sasa tufunga mara 6 mfululizo. Mimi sasa hatujakataa, ila wao ni wabishi tu. Zanzibar tumewazaba. Umeelewa? Hii ya juzi katokea chupuchupu. Unajua mtu anayekuja kusawazisha ndio anayetokea chupuchupu.
Sio chupu chupu.
Kwa tushapa sisi kwa tushapata ushindi wa goli 2.
Ila wameingia kwenye 18.
Maana yake ni kwamba hivi Yanga Afrika sasa hivi tunamgeuza kuwa wateja wetu. Kwa sababu mpaka sasa hivi tumemfunga. Kwanza tumetoa sare, tumemfunga, ametoa sare.
Utaja mechi mbili?
Tatu.
Haya.
Tatu.
Sare, tumemfunga, katoa sare.
Haya.
Utafananisha mwezi ambaye ameshinda karibu mechi
Sasa
Nisikilize.
6.
ngoja. Kwa hizo tatu unasema nani kanufaika kwa mwaka huu?
Wa Blaini.
Sasa mwezi ashanufaika, tumemsaidia
Blaini.
Hiyo namba moja.
kwenda.
Pili, kitu kingine ambacho tumenufaika.
Mchungaji, wewe
Wewe kwambie mwaka huu katika timu ambazo zimenufaika mwaka huu, Simba ananufaika kwa sababu sasa hivi na kombe.
msimamo upoje?
Na ngoja nikueleze.
Sawa, umenufaika, msimamo upoje?
Mimi nataka niende kwa data. Twende kwa data iko hivi.
Sawa.
Tukisema msimu huu timu ambayo imenufaika kwenye ligi yetu ni Simba Sports Club.
Yanga.
Sababu ni nini?
Yanga.
Ina kombe.
Ina kombe.
Simeelewa? Alafu imemfunga na Yanga.
Kombe gani hilo?
Sio kombe gani?
Exhibition tournament zile.
Tena ukisema hivyo ile kombe la Muungano ndio kubwa kuliko la ligi.
Bonanza.
Haya, mimi namjibu.
Mimi sio nakwambia. Hiyo moja hiyo.
Yaani Bonanza umekaa hapa mchungaji unajisifu na Bonanza.
Pili, ngoja, pili. Tumefunga goli la maajabu ambao TV zote duniani zimeposti.
Oa.
Mfano, leo CNN wameposti. Ile juzi CNN, Sky News, nani Al Jazeera, BBC. Si umeelewa? Ili goli, unajua na sisi tuko duniani tunajitoa, sisi tuko duniani. Umeelewa? Sisi ni wanachama wa FIFA. Kwa hiyo inawezekana goli la Chama likawa goli bora duniani kuanzia sasa.
Yaani nyinyi Simba unajua mnachokuja kunishangaza. Mmeseti ajenda ya goli kuliko kutafuta ubingwa.
Nasema hivi goli limezima mambo yote. Sasa tungetajwa na watu wa Ulaya.
Haya, imetokea mnyama amekosa mataji yote,
Mimi nakwambia hivi,
Oa Blaini.
mataji yote.
tulivyotajwa na Ulaya ni kama yani ni zaidi ya kuifunga Yanga. Je, tulivyotajwa na Ulaya ni zaidi ya kuifunga Yanga.
Kipi mchungaji, kipi kitamata?
Wewe lini Simba ingetajwa na BBC? Eh?
Wewe kuchukua ubingwa na kombe la TFF ama kuwa na goli bora ambalo unalitaja la Clatous Chota Chama? Kipi kitamata?
Wewe unaonaje leo Chama akienda kuchukua goli bora la dunia? Si zaidi ya kuifunga Yanga?
Oa Blaini, nataka nimjibu mchungaji.
Bora la dunia. Bora la dunia limefunga pale kwenye tope.
Wewe Blaini nataka nimjibu mchungaji. Kasema timu iliyomfanika ni Simba kuwa na kombe. Kumbuka Yanga Africans ana kombe, ni wa kwanza kuchukua kombe ngao ya jamii.
Nashangaa sio ya jamhuri hiyo.
Ambao
Sio ya jamhuri. Sio taka ya jamhuri.
sasa kombe la muungano na ngao ya jamii ipi ambayo kubwa?
Ya jamhuri ndio kubwa ndio hii.
Yanga na Mapinduzi makombe mawili.
Mapema kabisa.
Kwanza ngao ya jamii hadi Ulaya ni kombe ambalo la ufunguzi wa ligi. Yaani inajulikana. Hayo muungano Ulaya niambie kuna kombe linaloitwa muungano?
Ha we.
Wewe kuna kombe linaloitwa muungano?
Yaani ukisikia kombe kubwa.
Mchungaji, timu mpaka sasa hivi mafanikio ni Yanga.
Ukisikia kombe kubwa, ili la nchi hizi nchi mbili
Sasa mchungaji, kipindi ambacho mnaondoka KMC Complex, nini kilitokea ninyi mashabiki ambao mlivyofuatilia, na nini kinawafanya mrudi leo?
Yaani kilichotokea. Umeona? Sisi tulichoamua kuondoka pale, tumeamua kwenda kwenye nyasi original.
Asili.
Asili. Sio unaelewa? Nyasi tumezichoka, tunataka turudi kwenye nyasi wa field.
Nyinyi si mlisema nyinyi mliamini kama Yanga anawafanyia hujuma nyinyi?
Sikiza maneno. Sasa hivi habari ambayo tumezipata asubuhi ya leo, Yanga anajiandaa kutoa barua kupeleka Chamazi. Yanga hawezi kukubali na sisi. Kwa sababu gani?
Chamazi timu hawezi kuirudisha pale Yanga.
Kwa sababu na kipindi tukimbia wakaenda Chamazi. Si umeelewa? Baada wakatufuata huku. Sisi tukaamua tuachie, sisi tuende zetu wapi? Meja Samuel. Sasa hivi tumerudi wapi tena?
Nani KMC kwa
KMC. Kwa hiyo Yanga naye anajiandaa kufanya nini? Na akibaki pale Simba bingwa. Elewa hivyo.
Abaki hapa KMC?
Akibaki KMC Simba bingwa.
Ah we, haiwezekani.
Mimi nakueleza.
We msimu
Mechi ambazo Yanga atapoteza. Kesho mechi na Coast, mechi sare.
na Coast.
Mpaka msemaji wake anakwambiaje?
Sare nyingine.
Mpaka dakika 60 kama
Yes, team. Wasipopata goli.
yeye anaondoka, si umeelewa?
Wanatoa timu uwanjani.
Wanatoa timu uwanjani. Kesho sare. Si umeelewa bwana? Mechi ya Azam Yanga anakufa. Pointi ngapi zimepotea hizo?
Hapo pale 2, hapo 3, jumla zina ni 5.
Msikia, sio umeelewa? Alafu na mechi nyingine ambayo ni siri yetu sasa tutaki kusema kwa sababu ni kodi. Yanga anaenda kwa.
Kwa hiyo nyinyi mnaamini kurudi KMC Complex ni kwenye mbio za ubingwa.
Sisi kurudi kwetu ni ubingwa. Ubingwa Kama tulikuwa tutaki ubingwa tungebaki kule.
Kwa hiyo Jof, hivi ni kweli hili tukio linaweza kama limewatoa mchezoni ninyi?
Blaini. Mimi toka nimefika hapa nimekwambia. Huyu anaelewa ukweli wote mpaka Simba amerudi pale. Simba watakuja kulalamika. Mimi nakwambia hamna tena watu wanaolalamika ndo hawa. Wataanza ya tena hawa mimi ninachowapenda.
Kelele zinarudi kwa viongozi.
Nisikilize. Ile timu haijajitoa, ni viongozi ambao wamekubali kuleta timu pale. Simba siku zote wewe fuatilia, wakishafungwa wanafuataga wapi? Wana point sana, wanakimbilia viongozi. Sasa mimi ninachowaomba tahadhari, lakini timu imeileta pale, itakapotoa sare au ikafungwa, mzee Mangungu msije mkamrudia tena kumpiga kelele. Kwa sababu nyinyi ndio mnamujumu sana kusema yule mzee ni Yanga. Yaani hicho mimi ndio ninachokiomba tahadhari hiyo. Yaani hao wamejileta. Na ninachokuambia kodi naokupa pale. Mechi ya kwanza Simba anacheza pale. Akishinda utakuja kuniambia.
Akishinda. Wakanda. Hawa ni mashabiki kwa nafasi yako. Yanga kwenye mechi namba 169 dhidi ya Simba Kariakoo Derby. Kuna blames ambazo zilitolewa.
Na.
Nakumbuka alikuwa ni meneja wa timu Walter Harrison, Sofa alikuwa na mkuu wa maudhui ndugu yetu Privarinho.
Yeah.
Walikuwa wakizungumza na waandishi wa habari kwamba hii ndio picha ya kuchezea dabi namba 5 Afrika. Swali lilikuwa katika engo hiyo ambalo hata waandishi walirudishiwa wao.
Na.
Maana walivyoulizwa kwamba kwa hiyo kesho hamleti timu, wakasema hatutaki tujaji sisi, ninyi mlichokiona hapa kinafaa. Kwenye yale mazingira kesho yake tukalitoa kitu kipya, Yanga hawakuingia kwenye dressing room. Si ndivyo? Game wakati inaendelea tuliona the way wachezaji walivyochafuka, lakini wewe ni kocha, mpira tu the way ulivyokuwa ukipigwa unaona kabisa huwezi kuimplement kitu chako mle tactical kikadeliver. Kuna namna unahitaji kitu cha ziada zaidi ili uhakikishe kwamba unapata matokeo. Nafikiri hata waliohangaika kucheza Simba pia
Of course. Kwenye mechi ya
ni majibu sahihi ya kile walichokuwa nakilalamikia Yanga kama mnyama anahama pale
Simba alichofanya ni amerejea matapishi.
yake.
Yes, kwa sababu dimba la Major General Isamuhyo kwenye siku za hivi karibuni, hasa kwenye hizi mvua ambazo zinaendelea kunyesha kwenye jiji la Dar es Salaam, umeonekana ni uwanja ambao kuna namna unashindwa kustahimili. Mvua sasa hivi ni kali sana. Na ndio maana hata kwenye mechi ya Kariakoo Derby kama ulivyogusa hapa, kuna engo ilikuwa inabaki tu kama hebu tucheze, sababu ni utani wa jadi na mimi niligusa ilikuwa ni siasa. Kwamba watu hebu tulipe kisasi tuonyeshe kwamba kuna namna ambavyo tuna sisi pia tunaweza tukavimba. Mechi ikapigwa pale Major General Isamuhyo, lakini wote tulishuhudia hali ya uwanja. Kuna maeneo wachezaji walikuwa waendi kabisa, na maeneo ambayo wachezaji walikuwa waendi ulikuwa unaona kabisa watu wanatope, watu watatereza, na mwisho wa siku kulikuwa kuna ladha fulani ya mechi kidogo ilikuwa inapungua.
Na hata kienda unakuta watu wanachafuka kabisa. Yes.
Wamemaliza pale, naenda kaangalie picha za mechi ya Simba dhidi ya JKT. Ukiachana na hilo, mtazame kocha Steve Barker kabla ya mechi alifanya nini. Kocha Steve Barker kabla ya mechi akiwa peke yake alikuwa anazunguka uwanja mzima anafanya ile pitch feeling. Zile picha zilivyotoka tu, binafsi nilikuja na conclusion kwenye akili yangu. Nilikuwa nasubiri ni lini Simba anaondoka pale.
Yaani ulivyoona tu
Nilivyoona kocha Steve kwenye mechi kabla ya mechi ya JKT anafanya pitch feeling, alizunguka uwanja mzima. Nilikuwa nasubiri tu nijue ni lini Simba anaondoka Major General Isamuhyo.
Meja Samoyo
Kwa sababu as a coach kuna muda utatamani timu yako icheze aina fulani ya soka. Na tunafahamu falsafa ya mtu yoyote anayetoka kusini mwa Afrika, wanahusudu sana soka la chini.
Afrika, yes.
Tutandaze, tucheze pasi, timu imiliki mpira. Na hata ukiangalia Simba ya sasa hivi ya Steve, kuna muda inamiliki sana mpira, wanaenjoy kukaa eneo la katikati na mali. Ukiangalia pia wana wachezaji wanaoruhusu aina hiyo ya mpira itokee. Una mtu kama Clatous anapenda kupasiana, una mtu kama Neo Maema anapenda kupasiana, una Alassane Kante very good passer. Kwa hiyo tayari una wachezaji ambao wanaenjoy kupasiana.
Ukisha waweka kwenye uwanja ambao haukugarantii hicho kitu kwa muda mrefu, tayari we mwalimu utajikuta upo kwenye engo ifuatayo kwamba niandae mbinu gani, either niandae plan A na plan B.
Muda mrefu, yes.
Plan B ihusu iwapo mechi haitoruhusu mimi kucheza mpira wa chini. Je, plan B yako itakuwa ina ufanisi kiasi gani ambao hautofautiani na plan A? Kwa sababu hata unapo switch kwenye plan B hautakiwi uje na kitu kipya kabisa, kwa sababu unaweza ukasema hebu niende nikapige mipira mirefu, kumbe kwenye timu yako hamna mtu anayeweza kupiga mipira mirefu kwa ufasaha. Kwa inabidi hata ukienda kwenye plan B iwiane na ile plan A, yani visitoke kwenye reli, yani at least viwe vinarandana, visifanane, lakini at least tu viwe vinarandana, yani viwe at least vinaendana kwa kiasi fulani.
Vinaendana kiasi.
Kwa hiyo Simba mechi ya JKT Tanzania wote tulishuhudia Simba acheza very average.
Yes.
Kwa sababu kuna muda timu inashindwa kupasiana. It's either unapoenda kupiga pasi utapiga pasi fupi kwa sababu umeshindwa kuukadiria mpira. Wewe umekadiria kwamba hii pasi inamfikia Brain, uwanja unakwambia a, hii pasi haifiki kwa Brain.
Umekataa.
Wewe utasema "Ah, nilipiga ya kwanza ikagoma, hebu niipige hii nzito." Unakuta umepiga nzito imeenda na imepitiliza hata lile lengo ambalo ulikuwa nalo. Tayari timu inakuwa dispossessed, mnapoteza mipira mara kwa mara. Lakini kuna muda utacheza na wapinzani ambao kwanza watarahisishiwa jukumu lao la ukabaji kwa sababu uwanja unakukaba wewe. Simba atacheza mechi za ligi kuu, amebaki na mechi 9. Mechi zote 9 hizo baki nazo Simba, labda mweke Singida pembeni, 8 ambazo amebaki nazo Simba, zote 8 ni guaranteed 100% atacheza na wapinzani watakaopaki basi.
Of course.
Yaani Singida labda ndio anaweza akajitutumua kwamba mimi sipaki, hebu tupishane kidogo. Lakini mechi 8 zilizobaki wapinzani wote wanaenda kupaki basi Meja General Isamuhyo.
Yes,
Katika plan za kupaki basi ina maana ni hapo cha kukaba. Unapoenda kukaba kuna muda huhitaji kwenda physical, kuna muda unamsubiri, hebu control kwanza. Uwanja ukiwa unamtaka mchezaji control atumie mipira miwili mpaka ni miguso miwili mpaka mitatu, wewe unaikaba una enjoy kwa sababu wa kwanza akigusa, wa pili anapotaka kucontrol mpira, pressure umeutoa mpira. Kwa hiyo utajikuta kwamba Simba kuna muda angeanza kustruggle kucheza dhidi ya hawa wapinzani ambao anakutana nao kwenye haya madaraja chini. Lakini kumbuka unapocheza na timu kwenye low block unahitaji uwanja uruhusu wewe kuflow, mtu adribble, ajaribu kupiga hizo pasi za mpenyezo katikati ya mistari ya ulinzi.
Ruhusu, yes, of course.
Kama uwanja hauruhusu, tayari umeshakukaba uwanja, unajikuta umekabwa pia na plan ya wapinzani. Mwisho wa siku unajikuta unaanza kustruggle kupata matokeo.
Okay, jaribu kuangalia.